Ya Muungano wa Tanzania kwa kutufanyia wanambeya tukio muhimu kwa siku muhimu ya leo ya wapendanao. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia ameonyesha mapenzi ya dhati na wanambeya siku ya wapendanao ya tarehe 14 mwezi wa pili kwa kutuletea mkataba wa barabara yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais. Wanambeya, barabara hii ni muhimu mno na si kwa Mbeya tu bali mikoa yote ya nyanda za juu kusini. Barabara hii ni muhimu, lakini vile vile itakwenda kuchochea uchumi si wa Mbeya tu bali ni kwa nchi jirani za kusini mwa Afrika. Baada ya kusema hayo, ninakushukuru, tufikishie salamu tuna.
Dr. Samia hoye! Dr. Tulia hoye! Mheshimiwa mgeni rasmi, nina furaha kubwa sana na wananchi wa mkoa wa Mbeya wana furaha kubwa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninatoa shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amesikia kilio cha wananchi wa mkoa wa Mbeya. Nimekuwa nikisimama pale bungeni kuomba sana hii barabara ianze kujengwa kuanzia Igawa mpaka Tunduma. Asante sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kusikia kilio hicho, kwa sababu wananchi wa mkoa wa Mbeya wamepoteza watu wengi, wamepoteza wengine viungo vyao, wamebaki ni walemavu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nipende kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson namna ambavyo anaupiga mwingi, kwa namna ambavyo anaiongelea hii barabara na kuisemea. Yote hiyo ni kwa ajili ya kuomba kunusuru maisha ya wananchi wa mkoa wa Mbeya. Kwa kufanya hivyo, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuona wananchi wa mkoa wa Mbeya, ni namna ambavyo amewaona wanawake kwa namna ya kuwapenda sana, kwa maana wanawake ni muda mwingi sana wanashinda barabarani kwa ajili ya kutafuta riziki za watoto wao na familia. Wakina baba wana furaha nyingi, wakina mama tuna furaha nyingi, vijana na watoto tunaamini kwa kujenga barabara hii ya njia nne tunakwenda kuongeza uchumi kwa mkoa wetu wa Mbeya. Muda mwingi ulikuwa ukiisha kwenye foleni. CCM oye! Kwa majina ninaitwa Suma Ikenda Fyandomo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya.
Wako wa siku ya leo, na leo historia imeandikwa ndani ya jiji la Mbeya, na sisi sote tulio hapo hapa tumekuwa ndani ya historia ambayo leo imeandikwa. Tunakupongeza sana wewe, lakini tunampongeza sana mbunge wa Mbeya mjini kwa kazi kubwa aliyoifanya, na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anatekeleza yale ambayo aliahidi. Lakini jambo la pili, nilete salamu kutoka kwa Wanachunya. Kwanza Wanachunya, namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Alikuja mwaka jana pale na tuliomba mahitaji yetu, na kati ya yale ambayo tuliyaomba tayari yameanza kutekelezeka. Tayari taa za barabarani, mashimo yameanza kuchimbwa na tayari taa za barabarani Chunya mjini zimeanza kuwekwa. Pongezi kwake Mheshimiwa Rais. Lakini Wanachunya wamenituma, tuna barabara yetu ya kuanzia Makongorosi kwenda kuunganisha na Rungwa. Ni moja kati ya barabara ndani ya mkoa wa Mbeya ambayo haina lami. Nikuombe Mheshimiwa Waziri utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais. Wanachunya na mkoa wa Mbeya kwa ujumla, tunaomba mwipokee barabara hii, muingize kwenye bajeti ili na sisi watu wa Chunya barabara yetu hii iweze kuwekwa lami. Mama Samia oye! Mbeya oye! Naitwa Masache Njelu Kasaka, ni mbunge wa jimbo la Lupa. Karibuni sana.
Tungependa tuseme sana, tukumbushe historia tulikotoka mpaka tulipofika hapa, lakini kwa sababu ya muda nataka niseme mgeni wetu, Wanambeya, katika siku ambazo tunatakiwa kuanzisha umoja wetu sisi Wanambeya na machifu mkitusimamia, leo ndiyo siku ya kuanza, kwa sababu tunaenda kuandika historia ya dunia hii. Wanambeya, hiki sio kitu kidogo. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amepokea maneno ya tarehe 30 mwezi wa 9 2020 pale kwenye uwanja aliyosema Mwakilishi mgombea Magufuli alisema maneno matatu tu. Alisema ninataka nifanye Mbeya kiwe kitovu cha biashara kusini mwa Afrika. Alisema mnichagulie wabunge wa CCM, lakini alisema nichagulieni Tulia ili roho yangu itulie. Hayajaishia hapo, amekuja Mama Samia Suluhu Hassan kapiga mpaka umemwagika, akaamua kumchukua Tulia, sasa ndiyo spika. Mbeya inaheshimika. Leo tunataka wanambeya tuungane, tuzungumze lugha moja. Maendeleo tunasema hayana vyama. Tunachotaka sisi sio vyama, tunachotaka ni maendeleo. Piga makofi kwa Mama Samia. Asante sana.